Asante, habari za hapa shemu?
Salama salama.
Pole na kazi.
Oh, karibu.
Asante shemu, habari za hapa?
Ah, za hapa ni nzuri, sijui utokako.
Tokako kwema.
Niambie shemeji yangu.
Shemeji, naomba uniambie ukweli kuhusu Moses. Maana Moses nampigia simu hapatikani, hata yeye pia nitafuti.
Shemeji, endapo namtafuta Moses hampati. Ami Moses simpatagi hivyo hivyo. Yaani Moses tangia aondoke hapa, hajawahi nitafuta na hajawahi kujulia hali bana, unaendeleaje hapo nyumbani? Hajawahi. Yaani kiufupi sielewi kabisa Moses, yaani taarifa zozote za Moses sizielewi. Yaani nipo tu hapa.
Shemeji, nakuomba endapo Moses atakutafuta au endapo akafika hapa nyumbani, naomba unipe taarifa au mwambie namtafuta.
Usijali katika hilo shemeji yangu. Mimi na wewe tena.
Sawa shemu.
Najua mlikotoka na Moses mimi. Nimetoka mbali. Ni mbali sana.
Sawa shemu. Naomba mimi.
Basi wewe nenda. Sawa.
Kwa hiyo nikaamua kukufuata kama rafiki yangu unishauri kuhusu hili swala tunafanyaje.
Bwana haujakosea. Kwanza nikupe hongera sana. Hongera. Kama umeona mtu wa kwanza kumfuata ni mimi kuhusu hilo swala, ni vizuri sana. Ehe. Kwa wewe umekaa na binti mmeyamaliza.
Kuhusu mimi na Sara haina shida, ila isipokuwa ana wasiwasi kuhusu dada yangu jinsi anavyowapeleka.
Sawa. Ehe.
Lakini mimi binafsi yangu msimamo wangu uko pale pale.
Sawa.
Sihitaji kuachana na Sara.
Mnataka muoane.
Ikiwezekana kabisa tuishi pamoja.
Basi nyewe oaneni. Labda malengo yako sasa mpaka sasa ndio hivyo na msimamo wako ndio huu. Si ndivyo?
Kabisa.
Na kuhusu upande wa dada yako ndo nataka kukuchanganya.
Yaani hapo tu.
Onyesha msimamo. Sawa? Yule binti ni mtu mzuri, hajashiriki kwenye yale matukio. Nyie cha msingi oaneni. Maisha yaendelee. Sawa?
Lakini pia kuna changamoto moja naifikiria, pamoja na hayo yote, ni kweli mapenzi hayaingiliwi na kitu chochote, ila kuna changamoto moja huwa naifikiria. Hivi kwa ushauri wako unavyodhani, ni kweli ile familia hawana uhusiano mzuri na familia yangu? Kama unavyoona, familia yangu wanashuku kwamba chanzo cha kifo cha mjomba wangu ni familia ile. Leo hii tumeoana. Unahisi hapa patakuwa na uhusiano mzuri?
Mapenzi na mambo ya kuhusiana ni vitu viwili tofauti. Mkishaoana, familia moja baada ya nyingine watajifikiria kwamba watoto wameshaoana, tufanye nini? Wataweka undugu.
Aisee, nashukuru.
Wataweka undugu pale. Na kama wakikataa kuweka undugu, wewe beba kilicho chako, sepa.
Hilo kweli siwezi kurudi nyuma.
Uache na matatizo yao bwana.
Wazo wako zuri, nimelielewa.
Nimetoa point. Na kama nimetoa point, sasa unaniacheje ndugu yangu?
Twende bwana, si mimi na wewe rafiki tutamalizana.
Hata kama rafiki nitakuwa rafiki.
Hata kama ni katibu, lakini bwana mimi tumecheza wote, tumekuwa wote mpaka sasa hivi tumefikia hapa, si tutalindana.
Au sio? Chochote cha muhimu bwana.
Haya bwana.
Shoga yangu, mimi uchukua hela ya mchezo, naona kimya.
Najua shoga yangu nadaiwa. Lakini matatizo nilionayo si unayajua?
Matatizo gani tena?
Ni kuhusu huyo mdogo wangu Moses. Kiukweli Moses matatizo yamemwandama sana. Hata mimi mwenyewe matatizo yameniandama sana. Yaani nikipita huko mtaani nazodolewa kama mtoto mdogo. Hasa hiyo familia ya huyo binti Suzi. Yaani Imeniandama, imetuandama. Yaani hata sielewi nitafanyaje mimi jamani.
Shoga yangu, lakini kuhusu mahakamani, nyie kesi si ndio mlishinda?
Ndiyo kesi tumeshinda. Lakini kinachokuja kusikitisha zaidi ni kwamba wale ndugu wanaweza kutumia njia yoyote, hata ushirikina. Tafanyaje mimi? Taweka sura yangu mimi wapi? Na huyo Moses nitamfichia wapi mimi jamani?
Pole shoga yangu.
Hatuna wazazi, hatuna mtu wa kututegemea. Tutaweka wapi sura zetu? Taiweka wapi mimi sura yangu?
Pole. Pole sana shoga yangu. Kwa hiyo mimi sio mkaaji sana. Nataka niwahi.
Sawa.
Ah, shoga yangu pole. Shoga yangu hela umenipa, lakini naona hadi aibu kuipokea. Pole sana shoga yangu.
Asante sana.
Haya, mimi sio mkaaji.
Sawa.
Haya, ugua pole.
Aibu gani unanifanyia Grace? Umeamua kunidhalilisha sasa. Shilingi 10,000 Grace. Niko nasubiri siku mbili tatu naipata pesa nikupatie Grace, lakini ukashindwa kupata uvumilivu Grace.
Ikiwa unajifanya wewe ni mbanaji, unajibana bana. Nikikomba 10,000 na kaa wiki, miezi, kalenda kila itwapo leo. Hey, 10,000 ndio ilionifanya nije hapa. Wewe unajikuta mchumi na hela zako. Endelea kuwa mchumi.
Alafu nikwambie sawa. Wewe ulishindwa kumtunza ila ulijua kutumia, kutunza hujui. Sasa acha tutunze alafu tuvitumie.
Unapata ujasiri wa kuongea na mimi hivyo Grace? Haukumbuki tulikotoka Grace? Mambo mangapi tumefanya Grace? Na shilingi 10,000 ndio kunidhalilisha mimi, si ndivyo? Shilingi 10,000 inanifua nguo mimi. Grace usinidhalilishe.
Hebu
Grace naomba usinidhalilishe.
subiri mzee. Subiri mwana. Wewe subiri. Siku zote nikwambia kitu kimoja ambacho wewe hukijui. Mwanamke ni sawa na siti ya daladala. Sawa? Wewe uliinuka mimi nikakaa. Ndio maana hii niko nayo. Kama shida shilingi 10,000 shika basi huko. Kapiga na maji hapo.
Sasa naomba usinidhalilishe. Naomba usinidhalilishe.
Hebu kisha huko. Shika na huko.
Ila siri ya penzi, siri ya moyo, siri ya ndani. Ila siri ya chozi ni maumivu ndani kwa ndani.
Oya Patrick mwanangu. Mimi sitaki kuamini. Umesikia? Wewe ni chuma yangu, afu wewe ni chafu yangu ile mbaya. Leo hii mwanangu unakuwa na pigo hizo yani. Unalegea namna hiyo kisa mapenzi mwanangu. Kisa love mwanangu. Yaani unalegea kabisa mwanangu. Hizo sio pigo. Labda nikuchane tu kitu kimoja. Siku hizi hakuna mapenzi. Yaani siku hizi hakuna mapenzi kabisa, na kuchana hiyo live. Mwanamke wa siku hizi hela. Ukiniona mimi hapa nakula zangu kwa kijiti fulani hivi, nakula kamtulinga kangu fulani hivi, na chili magetoni fulani hivi. Lakini nini ninachofikiria kwenye kichwa changu? Nini ninachowaza kwenye kichwa changu? Hicho nakitambua mwenyewe.
Lakini wewe umekaa tu hivyo, yani kukucholesha tu kwamba dakika mbili nenda guest house pale utamkuta demu wako tayari umesha panic, unaanza kujaa na mawazo kiasi hicho mwanangu. Hizo sio pigo. Wewe ni askari wangu afu wewe ni chafu yangu ile mbaya.
Sasa hata kama ingekuwa ni wewe usingekuwa na ujasiri na wowote Dastan. Usingekupata moyo ujasiri Dastan. Mwanamke wangu mimi ananinyonyesha kabisa bila mwanaume mwenzangu. Shilingi 10,000. 10,000 tukashinda kuvumilia kwangu nimtafutie.
Inakufundisha dunia, kile unachotaka kufanya usifanye, usichotaka kufanya unafanya. Hii dunia, oh, mala mapenzi nivute bangi, mala ujambazi. Dunia, dunia, dunia itakupa raha, itakuliza, itakupa furaha na mwisho karaha. Dunia simama, ishuke. Dunia simama, watu wako wanakera. Dunia simama, ishuke. Dunia simama, watu wako wanakera. Dunia sio mbaya,